Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku baada ya kuandika ujumbe mrefu kwenye akaunti yake ya Instagram, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, ujumbe huu unamuhusu Hamisa. Amempost hapa Hamisa na kusema kwamba siku zote ua lililopo bustanini huwa alifikirii kushindana na ua lenzake lililopo jirani. Anachanua yote tu bila wasiwasi. Unahisi negative endapo utakuwa umekataa kutumika holela. Siku zote watu huacha vitu vyenye thamani kwa sababu wameshindwa kuviafodi. Kama umefanya makosa hapo awali, inamaanisha kuwa kuna nafasi ya kurekebisha na kuanza upya. Anasema sijui ufunguo wa mafanikio ulipo, ila ufunguo wa kufeli ni kumplease kila mtu na kukubali kuwa mtumwa wa mawazo yake. Kiwango cha juu cha hekima ni kuishi sasa. Anasema kupanga ya baadaye na kufaidika na jana yako. Msimamo wako Hamisa umewafunza mabinti kwamba mtu jasiri sio yule anayeogopa lolote, bali ni yule anayeshinda uoga wake, ikiwa ni pamoja na kufanya maamuzi magumu. Naam, maamuzi magumu yenye tija katika maisha yake na wale wanaomzunguka. Na watakieni Ijumaa njema. Baada ya kuandika hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mungu azidi kukuweka na kuwapa matumaini na mwongozo wa maisha kwa watu waliokaribia, kwamba waliokaribia au kukata tamaa na kujiona hawana thamani tena na kufufua matumaini yao. Anasema kwamba Mwijaku tunakushukuru sana. Hawa ni baadhi ya wanawake pia ambao wanazidi kumshukuru Mwijaku kwamba Mungu azidi kukuweka na uzidi kuwapa njia
Mwijaku. Kufufua matumaini kwa watu ambao wamekata tamaa, wanajiona wenyewe hawawezi.
kwa watu.
Kwa Mwijaku ni fundi.
Kwa sababu kwamba Allah akupe heri na baraka, akuzidishie umri kaka Mwijaku, na najifunza mengi sana kupitia peji yako. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa kazaa na Simba? Anasema kwamba kwani Hamisa kazaa na Simba tu, mbona Majizo akiwa anapati na Eliza waga uandikaji haya mambo yako ya ushauri? Anasema kwamba mind your own business brother, hayo ni maisha ya watu, we pambana na maisha yako.
Swali kweli.
Kwamba kwa nini Majizo akiwa na pati na Elizabeth Michael waga haandiki?
Of course hapo nakaga nawaza pia. Kwa maana yake yani nakaga yani kwa sababu Hamisa sio kwamba amezaa na Mondi peke yake.
Unajua hata mimi kinaniumizaga kichwa sana. Ndio.
Majizo pia yupo, ambao Majizo wa hivi ni ana mchumba wake ambao ni Elizabeth Michael.
Ndio.
Sasa ni kwa nini kina Mwijaku wanamwandamaga sana Mondi ndapo akionekana Mondi ana mwanamke mwingine au ana party na mpenzi wake, anaandamwa yeye kwa sababu gani? Hatujui.
Ila mimi nahisi ni kwa sababu Diamond ndo anaonekana yupo karibu sana na Hamisa Mobetto kuliko Majizo.
Kwamba Diamond anaonekana yuko karibu,
Diamond ni mwanaume alafu wa mwisho kuachana na Hamisa Mobetto, yani ndo mwanaume wa mwisho kumpa mtoto Hamisa Mobetto.
kwamba ndo sababu
Mahusiano yake yani ndo haya ambao watu wengi waliyafahamu kuliko yale ya Majizo.
ya Majizo. Okay, kwamba wow, of course hapo
Umeelewa? Yani hapo nimekupa sababu tatu lakini bado hujanielewa.
yani hapo ni sababu ambayo nimeelewa kusema kwamba eti ndo anakaa naye sana, hapana. Yani sababu ambayo nimeelewa ni kwamba ni watu wengi wamemfahamu Hamisa kupitia Diamond, sio Majizo.
Kupitia Diamond, sio Majizo.
Majizo imekuja kuwa ya ziada kwamba unajua kazaa na yule mtoto ana watoto wawili.
Kadhaa pia na Majizo.
Kwa sababu mimi Hamisa unaweza kumjua ana watoto wawili, sasa mtoto mmoja ni wa nani? Ni wa Mondi naye? Hapana, ni wa jamaa mmoja si Majizo. Alikuwa ni DJ, kasimpati Majizo bana, mimi nataka tu Diamond kwa sababu Diamond bana huyo. Kwa watu wakawa ndo wanashupalia mahusiano ya nani? Ya Diamond na Hamisa kuliko Majizo na Hamisa. Kwa hiyo hapo nimekuelewa. Ndio maana watu mpaka sasa hivi wanaendelea kukomaa naye.
Hapa mwingine anasema kwamba bonge la point DC, much love to you. Kwa sababu kwamba jamani, mbona ni Diamond tu na amezaa na Majizo, au yeye ana nini? Mbona mnamkazania Diamond tu jamani? Watu.
Wanauliza swali hilo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Diamond anatumia wanawake zake kwa maslahi yake binafsi, na hiyo ndio kitu Hamisa hataki. Anasema kwamba alishaona wapi mwanamke aliyezaa naye mkaachana, halafu eti mkafanya vitu vya kama Dai anavyomfanyia Tanasha.
Watu na mambo kama ushaona wapi? Unajua
Hasa kwamba je, kuhusiana na ile siku ambayo Hamisa alimpeleka mtoto wake akapapaswa hadharani, yenyewe itakuwaje? Yaani majibizano huko kwa kweli.
watu wana mambo ni hatari zaidi ya mahakamani.
Lakini hata mimi naweza nikamwambia sasa kama Hamisa atakagi, mbona siku ile kwenye Zuchu katika kabisa.
Alikuwa na anamnanilia anamkatikia Mondi nini?
Ni nafasi tu
Nafasi tu yani kila mtu analilia nafasi kwamba hataki. Huyo kuna mtu amesema kwamba eti Hamisa Diamond anawatumia wanawake wake kwa maslahi yake, kwa maana yake Hamisa hataki kutumika kiivo.
kwa maslahi yake binafsi.
Kwa huenda kweli siku hizi labda sasa hivi huenda ameshaamua hiyo hivyo kwamba usijue malengo ya mwaka 2021 mimi itabadilika.
Nataka kipato changu nipate kutokana na wanawake zangu tu.
2021 Kwa hiyo Mondi anaamua kwa cheki, wao kuna mchongo mmoja njoo tupige huku tufanye, sema hapana siwezi. Yaani kama ni hivyo basi nipe pesa na mimi niuzulie. Kwa Mondi asema kama ni hivyo hutolamba hata mia mbovu.
Huyu mwingine anasema kwamba hivi we jamaa huwa unajifariji kuwa Mondi akiamua kutoka na Hamisa huyo wako hawezi kumchukua? Anasema kwamba hebu fikiria mara mbili mbili brother. Kwamba eti hivi Mwijaku waga unajifariji kwamba Mondi akiamua kutoka na huyo Hamisa wako hatamchukua.
Kwamba tufikie mara mbili mbili. Of course swala la kujiuliza. Swala la kujiuliza hilo.
Huyu ameuliza swali zuri.
Yaani kwamba akiamua basi wewe unaandika hizo caption nini, mwisho wa siku uweze unaanza mbona kama vile niliaibika mimi? Yaani andika caption afu tena leo iko huku. Mondi akiamua kabisa marudisha majeshi yote. Mbona mapema sana tunamwona tuko mjengoni.
Asa kwamba basi hapo ndo najikuta umeongea ya maana. Wewe ni njaa tu kama njaa wengine.
Kwa maana akajiongea kitu chochote.
Sasa kwamba siku huyu mwenyewe kwamba sasa huyu mwenyewe alifichwa fichwa ndio maana anajificha bado. Angetambulishwa pia na yeye angetumika tu. Kwa sasa kwamba tuache na wewe usituchoshe. Mbona ukitoka kwamba mbona akitoka na kila anasema kwamba leo umemposti kesho unaenda kwa Mondi. Kwamba leo umemposti kesho anaenda kwa Mondi. Inaweza katokea hiyo pia.
Inawezekana.
Hasa kwamba inshallah, yani Hamisa siku ni kusikia na wewe umefanya upuuzi. Hey, kwa baba mtoto wako Mondi, kwa kweli itanichefua na mapenzi yangu kwako yataisha. Kama mtoto komaa na mwanao atakuwa tu inshallah. Hey,
Kwa hiyo yani sasa utampa matumizi au ni ndugu yake?
huyu ni shabiki.
Kwa sababu Mondi maanake anataka matumizi. Nani Hamisa Daila anataka apate pesa kutoka kwa babake.
Nani Dylan?
Sasa unasema kwamba simpeleke eti utamchefua. Sasa kisa tu kuchefua, hata kuchefua anaenda na anarudi tena na unaendelea kumshabikia.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.